Kuna mwanamke mmoja wakati wa Mtume Madina hapa, kijana mdogo lakini mu'min, kaolewa na mwenzake, kijana mwenzake pia mu'min, wakaishi vizuri kwenye maisha ya ndoa, bado wapya kwenye ndoa, lakini walikuwa wameshiba imani, wamesoma sana kwa Mtume, wanaithamini dini yao. Amali ya watu wa kule ni biashara. Kwa hiyo kijana huyu katoka kwenye safari zake za biashara, katoa agizo kali nyumbani, kaambia mimi naondoka, matumizi yako haya hapa, haja yoyote fulani ndo dhamana nilimwachia katika jamaa zake, akamwachia niangalizie nyumbani. Alichotoa agizo alilotoa nyumbani, akaambia mke wake, naondoka, lakini hapa hata aje baba yangu mzazi sikuruhusu kutoka kwenye nyumba hii, hata kwa amri ya babangu mzazi, kwamba keshazingatia mahitaji yako yote yako hapa, pa kupeleka malalamiko yako, haja yako ni fulani ndo mmemwachia power of attorney. Bwana katoka kenda zake na safari yake, hajarudi safari siku mbili tatu, kaja ndugu yake wa kiume, baba mmoja mama mmoja, anamwambia dada, nyumbani kuna mgonjwa, baba anaumwa, watu wote wamekuja kumwangalia mgonjwa, wewe hujaonekana. Nimeambiwa nije nikupe hii taarifa alafu ukamuone baba anaumwa. Kijana wa kike akasema, wallahi lan akhruja, sitoki wallahi hata tastadhana li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sitoki mpaka ukaniombee ruksa kwa mtume wa Mungu, kwa sababu naliheshimu agizo. Nimeambiwa hapa hata akija huyo baba mwenyewe kuniambia ananiita nisitoke. Anajua amri ya mume na thamani yake, lakini kwa sababu ndo kuna ugonjwa na baba ni baba, jamii nayo huwa ina nafasi yake. Akamwambia kwa hili kanitakie idhini kwa mtume. Amri ya mume wangu inaweza kupingwa na amri ya mtume, akitaka mtume natoka. Kwa hiyo nenda kwa mtume. Kijana kenda kwa mtume, shemegi huyo kenda kwa mtume mwenyewe, akaelezea ile kesi, kwetu kuna tatizo, baba anaumwa, nimetumwa nikamwambia dada yangu, lakini kaondoka mume wake hayupo, kamwachia agizo asitoke. Sasa dada kaniambia nije kwako mtume wa Mwenyezi Mungu nimtakie idhini, ruksa. Jawabu ya mtume anamjibu huyo shemegi, taatuha li zawjiha khairun min i'adati abiha, toa yake huyu dada yako ya kumtii mumewe ni bora kuliko kwenda kumkagua baba yake mgonjwa. Huku kumtii mume wake bora. Shemegi kaja kwa dada yake kumpa jawabu iliyotoka kwa mtume, akaambia basi ndo sitoki, kanipelekee salamu nyumbani. Ingelikuwa kwetu sisi hapa kwa Mtipura, sijui Donge Charawe wapi, angeambia mume gani? Kwani kaja kukuchukua kwenye miti? Na kwache, ndo la mwanzo hilo, na kwache. Alafu walokuambia umsikilize mume wake nani? Mtume. Kama utume wenyewe ndo huu basi yangekuwa hayo. Lakini taratibu, itifaki imezingatiwa. Mwenyewe kaniambia nsitoke, najua uzito wa dharura yenyewe, lakini kwa uzito huu kanitakia idhini kwa mtume. Mtume anaambia taatuha li zawjiha, huyu dada yako kumtii kwake mumewe khairun, ni bora zaidi, min i'adati abiha, kuliko kwenda kumkagua baba yake mgonjwa. Kesi ikawa imeishia hapo. Na wazee kule Waislamu wanajua heshima ya mtume, wanajua taratibu zilizochukuliwa. Madamu mtume kasema hivyo, no objection, hakuna manunguniko yoyote. Wakaalisa mgonjwa mpaka mgonjwa siku zake zimekwisha kafa. Basi kampelekee dada yako taarifa ya kifo, baba yake katutoka. Kijana kenda tena kwa dada yake, mgonjwa kapoa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini kesi ndo ile ile, mume wangu hajarudi na hapa kaacha kauli nzito, basi nenda kwa mtume na ili kamwambie pia. Kijana tena kenda kwa, kafuata taratibu zile zile, kaenda kwa mtume, nimekuja tena, ule mgonjwa baba yetu kafariki, sasa nimeambiwa niende kwa dada, dada kaniambia nije kwako nimtakie idhini atoke nyumbani aende msibani.
Mtume akamwambia, taatuha lizaujiha khairun min janazati abiha, dada yako kutii kwake amri ya mume ni bora kuliko kwenda mazikoni kwa babake. Mwambie aheshimu amri ya mume wake. Waislamu wa Unguja hili hatuliwezi, balaa itazuka mitaani. Kijana karudi kwa dada yake, kamwambia jawabu ilotoka, alafu kaenda kwao kuelezea, watu wakazika. Siku mbili tatu baada ya maziko ndo mume kule karudi. Karudi mwenyewe na furaha na kuja zake nyumbani, mke wake mpya, bwana, habari za hapa ikoje? Hapa salama, hamna tatizo lolote, hakuna shida, hakuna shida iliyotokezea. Shida ilitokezea moja, kaja hapa ndugu yangu kunipa habari ya magonjwa ya baba, lakini nikamwambia mume wangu kanikatalia kutoka, ila tu nilimtuma ende kwa mtume akaniombea idhini ya mtume, labda kwa amri ya mtume ningetoka, lakini mtume kajibu hivi, taa yangu kwako ni bora kuliko kwenda kumwangalia baba. Siku mbili tatu baadaye baba kafa, katumwa yule yule mjumbe. Nikasema mimi hapa sikuruhusiwa kutoka, lakini kanitakia idhini kwa mtume. Mtume jawabu yake ikawa ile ile, taa yangu kwa mume wangu bora kuliko kwenda mazikoni kwa baba. Kwa hiyo mimi mazikoni, kwenye ugonjwa sikwenda, mazikoni sikwenda, wewe usharudi alhamdulillah, basi nenda angalau ukaonekana. Yule bwana pale pale kasawijika, wanawake ndo mlivyo nyinyi, sasa dogo mlifanya kubwa, ndo hata kwa basi kwenu ndo nimekukataza. Ambia umenambia hata baba akija mwenyewe nisitoke. Sasa yeye akaanza kumlaumu mke kwamba kapewa shubiri kachukua pima. Hapo ndo anasema mimi nimetania tu, si nimeweka msisitizo tu. Lakini sasa yeye lililokuwa limemuuma kwamba habari hizi mpaka kwa mtume zimefika, mtume ataniona mimi ni katika waume madikteta, uume ni kutawala nyumba vibaya, sikukusudia hivyo. Sasa akawa yuko katika hali ngumu yule kijana. Yeye hakufikiria huko kwamba hata kwenu likitokezea jambo usende. Katoa tu ile amri yake ya msisitizo, usitoke hata akija babako, kwamba asitoke safari za kiholela holela. Lakini mwanamke kachukua kauli kama ilivyo, umeniambia nisitoke, sikutoka. Mjumbe kaja, nimempeleka kwa mtume, kajibiwa hivyo. Akaona tena yamefika mbali, we mwanamke balaa sana, yani tena haya mambo umeyafikisha mpaka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndiyo, nimeyafikisha. Kwa hiyo yule kijana kabla ya kwenda ukweni na kesi ndio ishafika, yeye kamzuia mtoto wa watu, akaona kwanza aende kwa mtume, ndo kwa waliyu naamu, mtawaliaji wa mambo yote. Kaenda, uso kidogo una haya, anaona aibu, sijui aanze vipi, hata akifika sijui aanze vipi kujieleza. Lakini alipofika kwa mtume akuta mtume, kwa sababu taarifa ya matukio anayo, akamwanza yeye mtume kumsemesha ukijana kwamba inna Allaha qad ghafara abiha litaatiha lak. Hongera kijana, msimamizi mzuri wewe wa nyumba. Mwenyezi Mungu amemsamehe mkweo dhambi zake uko kaburini alikokwenda, kwa sababu ya taa ya mwanawe kwako. Kamlea vizuri, ana heshima ya mume. Kwa hiyo kwa kule mkeo kukuheshimu, basi fursa aliyoipata mkweo kasamehewa dhambi zake.